Mstari wa 10 ndio mstari wetu tunaosimamia ule. Amen. Jina mapenzi yako yatimizwe wapi? Yatimizwe wapi? Yatimizwe wapi?
Kwangu.
Yatimizwe wapi?
Kwangu.
Yatimizwe kwangu kama
mbinguni. Yanavyotimizwa
yanavyotimizwa mbinguni. Amen.
Amen.
Mapenzi yako yatimizwe kwangu. Nilisema hapo ilipoandika yatimizwe hapa duniani, useme yatimizwe hapa kwangu.
Amen.
Kama yanavyotimizwa hapa mbinguni. Huko mbinguni. Ndio mstari wetu mkuu. Pia Bwana Yesu alipokuwa amekuja duniani alitoka mbinguni.
Amen.
Alitoka mbinguni. Kwa hiyo yeye mbinguni tunapotaka sisi kwenda, yeye ndiko alikuwa alikuwa ametoka. Kwa anakufahamu sana kulivyo. Amen. Alipokuwa anakuja duniani alikuwa anakufahamu sana mbinguni. Alikujua mbinguni kulivyo. Na pesa yule mwanafunzi aliyeniangalia, nilikuwa ninaangalia chini. Sema niangalie sana. Alikujua mbinguni kulivyo, kwamba mbinguni kwa Baba kukoje, na alijua moyo wa Baba kwamba moyo wake ukoje. Yeye alisema hivi, mimi ni ndani ya nani?
Ya
Baba. Na Baba yu ndani Kwa yeye anamjua sana Baba, anajua sana nia ya Baba, anajua sana lengo la Baba la kumtuma Yesu, anajua sana ni nini makusudi ya Baba ya kumtuma Yesu, anajua sana ni nini yaliyo mapenzi nani?
yangu.
Ya Baba. Ndio maana alipokuja duniani alikuja na nia ya Baba ilikuwa ndani ya Yesu. Ndio maana Biblia inasema kwamba hata sisi, mimi na wewe, ndani yetu kuwa na nia ya Yesu. Biblia inasema kwamba ni nani aliyekuwa na nia ya Kristo amwelimishe? Nasema sisi tuna nia ya Kristo. Kwa ili tumpendeze Baba, ili tuishi kama Baba anavyotaka, lazima tuwe na nia ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Tuwe na nia ya Kristo. Sema tuwe na nia ya Kristo.
Tuwe na nia ya Kristo.
Amen. Wewe unapookoka ni nini nia yako? Wewe kushangaa mwingine ameokoka nia yake apate mchumba. Mwingine ameokoka nia yake aolewe na aliyeokoka. Hapa kaanza kumsumbua ni baba.
Robe jika masiki jita lei koya bajeika. Intebo jini taba nimo nimo so.
Ninakanyaga falme zako shetani, falme za giza, falme za kichawi, falme za mapepo, falme za majini, falme za kuagiza, falme zote zako
Rabo Samari Kamatibeita. Reglemo Shabeti Kamitaya. Redlam.
Yesu asema nimekuweka juu. Nimekuweka wapi?
Juu.
Nimekuweka wapi?
Juu.
Umeweka wapi? Umeweka wapi? Juu. Anasema nimekuweka juu. Juu ya nini?
Juu ya falme.
Nini maana yake? Maana yake ufalme uliokuwa nao una nguvu kuliko ufalme ambao ulikuwa kutesa zamani.
Amen.
Unapokuwa juu ya kitu maana yake unakitawala.
Amen.
Maana uko sawa nacho?
Hapana.
Utakiogopa?
Hapana.
Ambacho uko juu yake utakiogopa?
Hapana.
Utakiogopa?
Hapana.
Ukiweka juu yake utakiogopa?
Hapana.
Kitafanyaje chenyewe?
Kitaniogopa.
Kinatakiwa chenyewe kikuogope, kikuangukie, kikuheshimu, kikukimbie.
Amen. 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 Amen.
Ndio kanuni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ili uishi kwa raha, lazima usiondoe falme za giza.
Amen.
Lazima uzibomoe.
Amen.
Lazima uziangamize.
Amen.
Lazima uzitupe nje. Lazima uzitupe chini.
Amen.
Uzipasue pasue.
Amen.
Uziharibu haribu.
Amen.
Ujenge ufalme wa nani?
Wa
Fungu mbili. Mstari wa 9 na wa 10. Soma.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, akatupwa, akatupwa, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi.
Akafanyaje? Akafanyaje? Akatupwa. Ndio. Akatupwa hata nchi. Maana alitoka kule juu, alitupwa chini kabisa.
Amen.
Alitupwa chini.
Chini.
Akatupwa kule mbinguni, akakamatwa, akatupwa katika nchi. Maana akaondolewa kule. Aondolewe kwenye maisha yako, aondolewe kwenye kazi zako, aondolewe kwenye wokovu wako, aondolewe kwenye ndoa yako, aondolewe kwenye biashara zako, aondolewe kwenye mwili wako, aondolewe kwenye ufahamu wako, aondolewe kwenye mdomo wako.
Amen. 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 Amen.
Atupe hadi nchi. Sema leo nakutupa hadi nchi. Sema kwa jina la Yesu aliyekufukuza mbinguni, nakutupa hadi nchi, nakutupa leo kwenye maisha yangu. Toka! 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 Shetani, wewe falme ya giza, toka! Ninakukamata, ninakutupa hadi nchi. Sema una adabu. Ase.
Ase.
Sema una adabu kabisa.
Nina adabu kabisa.
Amen.
Amen.
Wakamtupa. Maana hawakumtaka wako wapi?
Mbinguni.
Wewe wamtaka wapi kwako?
Hapana.
Wamtaka wako na maisha yako.
Hapana.
Wa mbinguni walivyoona ameharibika, ameleta machafuko wapi? Mbinguni, wakamkamata wakamtupa hadi nchi.
Amen.
Hadi nchi. Sasa unataka ukae? Unataka ukae?
Hapana.
Wa mbinguni wakamtupa hadi nchi.
Hadi nchi.
Kama kulivyo mbinguni ndivyo kule kwako.
Amen.
Kama kulivyo mbinguni ndivyo kule kwako.
Amen.
Nasi tunamtupa hadi kwake siweko.
Nchi. Kabisa.
Sema katika jina la Yesu, ninakamata falme zako, sema shetani na falme zako na nguvu zako na mamlaka yako.
Katika jina kamata falme
Sema nakamata kwa Yesu, ninawatupa mpaka nchi, nawatupa chini, nawatupa chini yangu, nawatupa chini yangu, nawatupa chini yangu, nawatupa chini yangu, nawakanyaga, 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 nawakanyaga kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sasa mstari wa 10. Sikiza.
Nikasikia sauti kuu mbinguni.
Soma vizuri.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu mbinguni na nguvu na ufalme wa Mungu wetu
Kumekuwa wokovu wapi? Kumekuwa na ufalme wa Mungu wetu. Baada ya kufanyaje? Baada ya kuung'oa ufalme nani?
wa Shetani
Ile ni jamaa alitaka niweke nayo ufalme wake mbinguni. Ndivyo ninavyotaka niweke ufalme wake ndani yako.
ya
Niweke utawala wake kwenye maisha yako, kwenye baraka zako, kwenye ndoa yako, kwenye wokovu wako. Ushinde hata kuishi maisha matakatifu. Uanze kutenda dhambi kila siku. Uwe kama nguruwe. Leo unaoa, kesho unatapika. Uwe kama mbwa, unatapika, unakula. Likikutawala, likiwa ni falme leo kwako, utakuwa unatapika leo, kesho unafuata mlango. Unaacha na yale aliyotapika. Unakuja hapa unaoa, kesho ndani kwa matope. Unakuwa ni chafu, ni chafu, ni chafu, ni chafu. Kwa nini? Ufalme wake unatenda kazi kwa maisha yako. Sema nakataa ufalme wako shetani. Sema kwenye maisha yangu mimi nakataa ufalme wako shetani. Kuwa na sehemu, kuwa na kiti, kuishi kwenye maisha yangu na ukataa. Nasema sasa kumekuwa na ufalme wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Mungu atakuwa na ufalme kwako.
Amen.
Kuwe na ufalme wa Mungu kwako.
Amen.
Si alisema Yesu.
Amen.
Alisema nini salini hivi? Sema ni Baba yetu uliye, jina lako, ufalme wako ufalme gani?
Mbinguni litukuzwe, uje wa Mungu, wa Mungu kwangu, kwangu, kwangu,
Ufalme gani? Uje wapi? Uje wapi? Uje wapi? Uje wapi? Kwangu. Kwa sisi ufalme tuliokuwa nao ni wapi?
wa mbinguni.
Hatujajitafutia.
Amen.
Ufalme unaotawala kwenye maisha yetu ni wapi?
Wa mbinguni.
Uliomfukuza nani?
Shetani
Kwa nini aishi kwetu wakati ufalme ni ule ule unabadilika? Kwa nini atutawale wakati ufalme uliofukuza mbinguni unaokaa ndani?
yetu.
Ukiona mtu wa Mungu ametawaliwa na shetani, amekosa maarifa ya Mungu.
Amen.
Sasa sisi tunao
Mogre.
ufalme tuliokuwa nao ndio ufalme nani?
Wa Mungu.
Hebu fungua, hebu soma, fungua Luka 17, uangalie. Yesu asema ufalme wako uje. Sikiza. 17. Anzia 20. 17 20 na 21.
Na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini?
Ndio. Kwa nini walimuuliza? Alikuwa anahubiri Injili kwamba tubuni kwa maana ufalme wa Mungu yeye umekaribia. Wakamuuliza, mbona hubiri tu mara kwa mara hivyo? Ufalme wa Mungu unakuja lini? Sikia mimi. Hivi wanaposema unakuja lini maana yake ulikuwepo?
Hapana.
Ulikuwepo?
Hakuwepo.
Ulikuwepo?
Hapana.
Haukuwepo. Kabla Yesu hakuwepo. Unasema utakuja lini? Yesu ungekuwa upo, Yesu asingesema ombeni uje. Hivi utaomba uje ambacho kipo?
Hapana.
Eti hata kama wewe mwenyewe hata kama kwanza leo. Hivi unaweza kaomba shati wakati lipo? Unaweza kaomba Mungu akupe shati wakati lipo shati? Kama unaomba shati lije lipo halipo? Maana yake alipo. Anaposema ombeni, semeni ufalme, tunaomba ufalme wako uje, maana yake haukuwepo. Anataka uwepo. Tuanze kutembea kwenye ufalme wa nani? Wa Mungu. Kama hukuwepo, maana yake uliokuwepo ulikuwa ufalme wa nani? Wa Shetani. Ndio maana kwenye Ufunuo akasema ole wa nchi na bahari. Kwa nini? Kwa sababu ametupwa katika nchi. Ametupwa katika nchi. Ametupwa katika nchi. Yupo katika nchi. Ina maana kama Yesu hajaja, yeye ndiye aliyekuwa tawala nchi.
Amen.
Ufalme ni Katika nchi. Yesu alichokifanya ni kututoa katika nchi ambako yuko nani?
Amen.
Yuko shetani. Shetani yuko juu, ni kututoa katika nchi atupeleke wapi?
Juu.
Juu. Si ni maandiko, si ni neno la Bwana. Fungua Biblia. Fungua Yohana, uangalie. Utamaliza?
Amen.
Umesoma mpaka mstari 20?
Sikumaliza.
Sasa baba.
Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
Ndio. Ndio. Umo ndani yenu. Unaona?
Amen.
Uko wapi?
Ndani yangu.
Sema uko ndani yangu.
Uko ndani yangu.
Uko ndani yangu.
Sema shetani, mimi ni mfalme.
Shetani, mimi ni mfalme.
Ufalme niliokuwa nao ni wa baba yangu, Uko ndani yangu, Hauko mbinguni sasa.
Mfalme niliokuwa ni wa baba yangu. Uko ndani yangu. Hauko mbinguni sasa.
Uko wapi?
Uko ndani yangu.
Ule ufalme Yesu anatuambia uko ndani yetu ni ule uko wapi? Ni ule wa mbinguni.
Mbinguni.
Sasa uko wapi?
Ndani.
Uko ndani.
Amen.
Kama ufalme uko ndani, wewe ni mtumwa.
Hapana.
Wewe ni mtumwa.
Mimi ni mfalme.
Hapana.
Wewe ni mnyonge.
Hapana.
Wewe ni dhaifu.
Hapana.
Kama ufalme upo kwako, wewe ndio mtawala.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hata wasiopenda kuongoza wataongozwa, maana ufalme unaostahili kuongoza uko ndani yako.
Hallelujah.
Amen.
Ninakwambia hata watu ambao hawakupenda mama waongoze wanaongozwa.
Amen.
Wapende?
Wasipende.
Kwa nini? Ufalme wa Tanzania uko ndani ya nani?
Ya mama.
Ndani ya mama. Ndio mwenye ufalme. Ukikataa shauri yako.
Oh.
Ukikataa kitakacho kupata kitakuosha. Kwa sababu yeye ndio mwenye ufalme wa Tanzania.
Yeah.
Uko ndani yake. Siku utakapoondoka wamcheza wamcheza. Anaitwa kumchezea mtu leo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nakupa mfano, yeye ndio mwenye nini?
Mwenye ufalme.
Ndio mwenye ufalme wa Tanzania sasa.
Amen.
Kwa akitaka yeyote awe salama, awe ndio kwake.
Amen.
Na usicheze na mfalme. Yeye akishika upanga ushiki ule. Akishika upanga ushiki ule.
Ule.
Sasa kama tu ufalme wa dunia hii unatisha watu, ufalme wa mbinguni
Si zaidi sana.
kama watu ni ndio kwa ufalme wa dunia, je, wa mbinguni?
Zaidi sana.
Hata mimi na wewe tuna ufalme au ni wafalme wa ufalme wapi?
Wa mbinguni.
Nenda tutishie.
Hayupo.
Nenda tutishie.
Hayupo.
Tuna uwezo wa kushuka kuzimu kwa kulipua moto.
Ndio.
Tukapanda angani kulipua moto.
Ndio.
Tuna uwezo wa kuwafanya wachawi na mapepo tunavyotaka.
Amen.
Wala hayupo wa kutuzuia.
Ndio.
Hayupo.
Wa kutuzuia.
Ndio maana nilimwambia tangu leo kwamba usiogope, wewe mkubali nani?
Yes.
Yesu. Yesu ndaika sifuri vipepo hivi.
Ndio.
Hivi falme ni ndaika sifuri. Ndaika sifuri sio ndaika sifuri. Ni weka msingi mkubali tu.
Amen.
Yesu alisema kwenye Mathayo 6:3, hapa ninyi tafuteni kwanza nini?
Ufalme.
Ufalme wa Mungu. Vingine habari za itakuwa achana navyo, tafuta kwanza ufalme. Ukishaupata vingine vyote ni vimikojo.
Amen.
Ni vipuzi tu.
Amen.
Kalipokuja hapa kaja kaombea hapa. Wakaja kale kapepo kakufunga kale kafalme kale. Nikasema niye falme. Nikasema we fyatu kale kama naongea mwenye mamlaka.
Amen.
Una adabu. Naongea ambao ufalme Mungu unakaa wapi?
Ndani yangu.
Sio ufalme wa baba yangu.
Hey.
Sio mama yangu.
Yeah.
Sio rais yangu. Sio wachifu wa kwetu kwa Kinyakyusa. Ufalme wapi?
Wa mbinguni.
Wa mbinguni. Amekuja hapa na ufalme umemfunga.
Ufalme wa kutikisa.
Amen.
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 Nasikia ufalme wa unaishi, wewe unatembea kifalme, unaongea kifalme, hata kuangalia kwa macho yako unaangalia kifalme.
Amen. Amen.
Hata kama unaendesha gari unaendesha nini?
Kifalme.
Hata pikipiki unaendesha kifalme. Kifalme tu. Kwa nini? Ndani mwako uko ufalme wa Mungu. Sema na wakanyaga kwa jina.
Nakanyaga.
Sema nakanyaga ufalme wa shetani ndani yangu. Nakanyaga, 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 nakanyaga kwa jina.
Kwa jina la Yesu.
Today.
Unajua mfalme usiawapiga magugu atakutugusa. Sio kutupiga, kufanyaje? Kutugusa. Amewapia kwanza, msiwaguse, msiwaguse.
Kutugusa. Yani
Msiwaguse. Yaani ukimgusa tu ni kesi.
shangaa tu wewe.
Yaani ukimgusa utashughulikiwa na majeshi ya kifalme yaliyotuzunguka wafalme yatakushughulikia. Uguse mfalme. Wewe hapa jana uko peke yako, uko peke yako hapa.
Hey, majeshi.
Kuna majeshi yametuzunguka.
Marat.
Yako hapa majeshi.
Sakaret.
Yako hapa. Yana sura gume gume hazicheki.
Amen.
Hazina tabasamu.
Amen.
Amen.
Zimenuna.
Mapanga yake yanawaka moto.
Macho yao yameangalia mbele.
Yeah.
Yanazunguka mbele nyuma.
Panga zinakata kuwili.
Kulia na yaani wakiangalia hivi macho yanaangalia hapa, huku, huku, huku.
Kushoto.
Wewe uthubutu pia, athubutu mchawi apite kokote ku. Anakula kibano hakika.
Zibuliwa.
Na walinzi wenyewe kibano kimoja makomando lake na 80 yanaanguka siku moja. Kibano kofi moja tu makomando lake 80.
Yeah.
Kuna nini? Wamekaza macho.
Eyo.
Mimi nahubiria kwa wamekaza macho hapa.
Yeah.
Wanaangalia wapi katatokea.
Amen.
Niko mfalme hapa nahubiri hapa na natoa hotuba ya mbinguni hapa. Nahutubia hapa, mbingu zinaangalia. Jeshi la mbinguni liko hapa. Malaika wako hapa. Wanaangalia hapa ulipo huko peke yako kuna majeshi yamekuzunguka hapa. Kathubutu kafalme kamoja kukusogelea. Kathubutu.
Kanavunjwa kiuno hapo hapo.
Kathubutu.
Kama mjane.
Kafanyaje?
Kathubutu.
Kathubutu. Kathubutu. Watakanyosha. Unasema mtu amekufa fulani, unaenda kumzika, unalia, kumbe ameshughulikia na majeshi yako. Jamani, mpenda wewe, ulimpenda wapi? Ndio alikuwa adui yako. Majeshi alitaka kugusa kichwa. Walimwona anagusa nini? Anataka kichwa chako, wakamshughulikia.
Lakini kwa wanalia sana, labda niliepo kidogo na mimi.
Wakapiga ngwara moja kaangukia baharini.
Yeah.
Hapo unalia, wanakuambia ungejua unayemlilia bora wewe ungepika pilau.
Yeah.
Nitakuwa napiga pilau sasa hivi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi ni wafalme. Haleluya.
Amen.
Ufalme wa mbinguni unakaa ndani Unakaa ndani Unakaa ndani Sikiza nikwambie, soma 14 Yohana 14:23.
Yangu. Yangu. Yangu.
Soma. Wewe asante wewe. Kulivyo mbinguni ndivyo kuwe kwako.
Amen.
Sio unakaa kwa Yesu na kake ajabu ajabu. Yohana 14 andika hapa.
Amen.
Mstari 23. Soma.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu,
Ndio. Mtu akinipenda atalishika neno langu.
na Baba yangu atampenda,
Na Baba yangu atampenda.
Na
Yaani ukimpenda Yesu, kinachoonyesha kwamba unampenda nani?
Yesu kulishika.
Ni kufanyaje? Ni kulishika neno lake. Na maana ya kulishika neno lake ni kuishi kama inavyokuagiza ufanye.
Amen.
Ndio kulishika neno. Sio kulikalia.
Na huku naimba wimbo. Umo kwenye kwaya. Umetoka kwenye kipaimara kwenye kwaya umomo, mmeimba wimbo kule, mmeimba, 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 jioni kwenye geto. Hamuna. Hamu?
Hamuna.
Anasema hivi, kulishika neno ni kufanya kama neno lililokuagiza ufanye.
Yeah.
Ndio kumpenda nani?
Yes.
Yes. Sasa mimi nimeokoka, alafu huku nachepuka. Mimi nimeokoka, huku na michepuko. Wewe haumpendi kabisa Yesu, unamchafua Yesu.
Amen.
Haumpendi Yesu.
Yes.
Unamchafua Yesu. Tunampenda Yesu, tunaishia na nani?
La Mungu.
Hatuna michepuko.
Amen. Michepuko.
Hatuna kaa pembeni. Kama ni ugali na nyama tunakula ugali na nyama. Kaa pembeni hatuna. Kaa pembeni Hata mke wangu anajua kwamba sina kaa pembeni.
Hakuna.
Amen.
Hakuna parachichi.
Kwenye wokovu hatuna parachichi ya pembeni.
Yeah.
Amen.
Hatuna kachumbari kaa pembeni kwenye wokovu.
Amen.
Kwenye wokovu kama ni wali ni wali na mboga.
Hatuna. Hatuna juisi.
Hatuna juisi kwenye wokovu. Kwa sababu niweke kaa pembeni kakushusha, hatuna kakushusha.
Yeah.
Kama mimi ni wali, mke wangu ni nyama.
Yeah.
Hakuna kaparachichi. Hakuna kachumbari.
Hakuna pilipili.
Hakuna pilipili. Kilichopo kati yetu kwa ni chumvi tu.
Amen.
Hili ni chumvi peke yake ndio inaleta ladha kwenye ndoa yetu.
Amen.
Sasa kwenye wokovu mimi nampenda huku na kaparachichi pembeni. Nampenda na kaparachichi.
Hapana. Haipo.
Eti unaimba kwa huku umekata kachungwa pembeni. Kachungwa pembeni hatuna. Tunampenda Yesu kama Yesu alivyo, tunalishika neno lake na kuyafanya tuliyoagizwa na neno lake.
Amen. Amen.
Mwambie mwenzio usilogwe ukawa na kaa pembeni.
Usilogwe ukawa na kapembeni.
Mwambie kama ulikuwa nako
Kama ulikuwa nako kabla ya kuokoka, ukafute, wala usichati nako, hata ukikaa moyo usisituke, uone
kabla ya kuokoka, ukafute, wala usichati nako. Hata ukikaona moyo usishtuke, ona kama mavi yanapita, kama mavi yanapita ambayo ishatua chooni, huwezi kuyakumbuka tena.
kama maji yanapita ambayo uliyatua, huwezi kuyakumbuka, usikakumbuke kapembeni.
Sema usikakumbuka pembeni.
Yeah.
Unanielewa?
Amen.
Nani ananielewa vizuri?
Amen. Kaone
Sisi ni wafalme.
Amen.
Ufalme wetu hauruhusu kutenda nini?
Dhambi.
Dhambi. Tutaishi kifalme.
Amen.
Ndio maana naweza kusema kwa ujasiri mbele ya wachawi, mbele ya mapepo, mbele ya mizimu. Kwa tunajua hatuna kaparachichi.
Amen.
Mora shet.
Hatuna kachumbari. Sema hatuna kachumbari.
Hatuna kachumbari.
Wangapi wana kachumbari hapa?
Amen.
Wewe umesha mstari.
Na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake.
Na Baba yangu atampenda. Hapo ndio point hapo. Mimi Yesu na Baba, sikia vizuri.
Nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda.
Nasi nini? Nasi maana yake nini?
Baba,
Nasi maana yake nini?
Baba, Mwana na Roho.
Nasi maana yake nini?
Baba na Roho Mtakatifu.
Yuko mmoja kwa wingi.
Wingi, wingi, wingi,
Umoja wingi. Uwi? Uwi?
wingi,
Sema wingi.
wingi,
Sema wingi.
wingi.
Rudia tena.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Nasi tutakuja kwake. Tutafanya nini?
Tutafanya makao kwake.
Tutafanya makao
Kwake.
Maanake mimi na Baba tutakuja.
Kwake.
Yaani ukimpenda Yesu, yeye Yesu na nani? Na Baba wanakuja kwako. Wanafanya nini?
Makao.
Wanapita njia,
Wanakuja, wanafanya makao,
wanapitiliza, wanakupitia, wanafanyaje?
wanafanya makao
Wanakaa. Wanakaa kwako. Baba anakaa kwako, Yesu anakaa
kwangu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baba anakaa, Yesu anakaa Sikia vizuri.
Kwangu.
Soma 14, hiyo 14, Yohana 14, 17. Soma 16 hiyo. Soma. 16, soma.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine.
Rudia tena.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine,
Anaitwa nani?
Roho.
Alafu atafanyaje?
ili akae nanyi hata milele.
Akae nanyi hata Akae nanyi hata Akae nanyi hata
Milele. Milele. Milele.
Baba anakaa ndani Mwana anakaa ndani Roho Mtakatifu anakaa ndani Mbingu ziko wapi?
Yangu. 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 Ziko ndani, ziko ndani yangu, ziko ndani yangu, ziko ndani,
Mbingu ziko wapi? Mbingu ziko wapi? Mbingu ziko wapi? Sema mbingu ziko ndani yangu.
mbingu ziko ndani,
Sema mbingu ziko ndani yangu.
mbingu ziko,
Sema mbingu ziko ndani yangu.
mbingu ziko.
Huu ndio upendo wa Baba wa ajabu wa kufanya ndani yako kuwa mbingu. Kwako kuwe kama nini? Kwako kuwe kama wapi? Kama mbinguni. Baba anakaa ndani yako, Mwana anakaa ndani yako, Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Kwako kuko kama wapi? Kama mbinguni. Elewa?
Amen.
Maandiko yasema wako watatu washuhudiao wapi?
Mbinguni.
Mbinguni.
Fungua Biblia. Umekuta mstari wa 8. Waraka wa Yohana sura 5. Waraka wa Yohana sura 5 mstari wa 8. Soma.
Kwa maana
Sikia kule Yesu amesema Baba na yeye Yesu na nani wanakaa ndani yako.
Amen. Na Roho Mtakatifu yangu.
Soma, hebu ulinganishe na mstari huu, utapata jibu. Kwako ni wapi? Nini lengo la Baba? Baba anataka kufanya kwako kama mbinguni.
Amen.
Linganisha mstari, soma vizuri.
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni,
Wako watatu washuhudia wapi?
mbinguni,
Hawa mashahidi watatu wako wapi?
mbinguni,
Wako mbinguni, wako watatu, ndio.
Baba na Neno na Roho Mtakatifu.
Rudia tena.
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu.
Baba, Yesu na Roho wanashuhudia wapi?
Mtakatifu mbinguni,
Wako mbinguni. Alafu leo Yesu atuambia wako wapi? Tukimpenda atakuwa wapi?
ndani yetu, ndani yetu.
Tukimwamini atakuwa wapi? Utakataa nikisema kwako Baba hataki kufanya kwako kuwa kama mbinguni.
Hapana.
Kitendo cha Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kuja kwako Ukasoma vizuri sana 14 Yohana mstari wa 16 na 18 Yohana mstari wa 23. Usome vizuri sana. Alafu ulinganishe na mstari kwamba kumbe wako watatu. Alafu ukisoma pale chini mstari, watatu wa nini? Soma.
Na hao watatu,
Nini?
na watatu hawa ni umoja.
Watatu hawa ni umoja. Huwezi kuwatenganisha. Watatu wa nini?
Ni umoja.
Ni umoja. Wako mbinguni, lakini pia wako ndani yako ukimpenda Yesu.
Amen.
Hata kwako sio mbinguni tena.
Mbinguni.
Wewe vipi bwana? Kwako ni mbinguni bwana makalukwa. Yaani ukimpenda Yesu anakufanya kwako mpaka wapi? Mbinguni. Kwa nini? Kwa nini ni kama mbinguni? Mbinguni hakuna vita. Shetani alifanyaje? Alifukuzwa mbinguni, hayupo. Mbinguni kuna ufalme huu.
Amen.
Mbinguni hakuna laana, hakuna mikosi, hakuna dhambi, hakuna hasira, hakuna kiburi, hakuna ubaya, hakuna maskini, hakuna malaya, hakuna uzinzi, hakuna michepuko, hakuna kaparachichi kule, hakapo kaparachichi mbinguni.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Mbinguni hakuna maskini. Haleluya.
Amen.
Sasa maana ya kuja ndani yako wakufanya kwako kuweka wapi? Mbinguni, kusiwe na laana, kusiwe na dhambi, kusiwe na maskini, kusiwe na hasira, kusiwe na uongo, kusiwe na tamaa. Kwa nini? Mbingu zimekuja kwako. Hata acha kupokelewa.
Amen.
Ufalme wa mbinguni ufanyaje?
Ume.
Umekamilika ndani yako. Ndio maana tunasema kwamba ufalme wa Mungu unakaa ndani yenu.
Amen.
Sasa wewe kuna Baba, kuna Mwana, kuna Roho.
Takatifu.
Wewe ni mtumwa?
Hapana.
Wewe ni mtumwa?
Hapana.
Kwa nini umepungua?
Hapana.
Alafu wako na 20, 21 na 22 na 23. Soma haraka.
Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao, wote wawe na umoja.
Ndio. Wote wawe na umoja watakaoniamini. Yaani kwa ukiamini kwa sababu neno langu na kuhubiria, ili nakuhubiria ukaamini, anataka uwe na nini? Na umoja.
Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu
Umoja ambao nataka tuwe nao ni kama wa nani? Wa Baba alivyo ndani ya nani?
ya Yesu, nami ndani yako
Na Yesu ndani ya nani?
Ya Baba. Hao nao wawe ndani yetu.
Hasemi wawe ndani yangu. Hasemi wawe, asemeje?
Ndani yako. Wawe,
Wawe ndani yetu. Maana yake ndani ya Yesu, ndani ya nani? Ya Baba.
ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao.
Utukufu ulio nimewapa Sisi hatuna utukufu wa pesa.
Nipa wao.
Hatujui utukufu wa pesa sisi. Hatujui utukufu wa magari, wala magorofa, wala uongozi wa duniani hapa, wala utukufu wa elimu ya dunia, wala utukufu si wa nini, hatujui. Tuna utukufu wa nani? Wa Yesu. Ule utukufu ambao Baba alimpa nani? Yesu. Ndio uko juu yangu mimi na wewe.
Amen.
Tendo asogee, kasogeka pepo na utukufu wake.
Hapana.
Kasogeka mzimu na utukufu wake.
Hamna.
Mbele ya mimi niliyekuwa na utukufu wa Baba.
Hapana.
Alafu kiwango chake ni ule ule uliokuwa kwa nani? Kwa Yesu ndio uko kwa. Kasogeka katoke wapi? Kapitie wapi? Kakute mlango gani?
Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
Ndio.
Mimi ndani yao, nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja.
Umeona hapo? Ukamilifu wa umoja wetu ni mimi ndani ya Yesu, Yesu ndani yangu, na Yesu ndani ya Baba.
Amen.
Yaani katika umoja wa Baba nani? Baba na Yesu, mimi naingia katikati. Sasa mimi naingia katikati.
Mimi naingia katikati.
Sasa kama mimi niko kwenye umoja wa Baba, Neno na Roho, kafalme kapi ka dunia kakutikisa.
Labda nijitoe. Kwa kabisa. Labda nijitoe. Yaani niko ndani ya umoja wa Baba, Mwana na Roho.
Takatifu.
Kalitikise kachawi.
Hapana.
Kachawi. Eti kachawi. Wewe baba, nimeota kama eti uko kwenye nyumba yangu pale, eh? Nimeota kwenye mpaka kule mpaka paka wawili weusi wamekufa. Hata kama amekufa. Hata kama paka wawili weusi wamekufa, nini sasa? Kwa ni faida ambao wamekufa, ni wapi waliokufa? Sasa mimi sasa niende nikawapiga waliokufa sasa. Yaani paka amekufa alafu niweke mbele. Nikamue tena. Eti wewe unaua kichwa kufa. Yaani kitu kimekufa alafu unaniaje nifanyeje? Mimi nikiua. Mimi niambie bwana, mbona usiku paka alinirukia? Nasema toka kwa ajili ana paka amekufa alafu unajua pale kama amekufa. Unatetemeka na paka aliyekufa. Fika kapiga pilau.
Amen.
Kama paka weusi walikuwa kuja kwako wamekufa, kapiga nini?
Pila.
Tena wamefika nje ya mipaka yako, kapiga pilau kabisa. Tena kapiga pilau ya samaki. Kama mwili utaijua siku hiyo. Ukitaka pika pilau ya maziwa. Paka wamekufa ndio kwa usingizi, mpigie Yesu makofi. Si paka wamekufa.
Amen.
Wa Mungu kwako, kwako, kwako na kwangu.
Ehe.
Nasema mwalimu, lazima kuwe na ufalme wa Mungu kwako. Kwa sababu Baba, Mwana na Roho wako ndani yako.
Eh.
Ufalme umekuja kwako. Hatuwezi kuonewa na ufalme nani? Wa shetani. Haiwezekani. Yaani natamani ungejaa kabila lako, nchi yako, ubalozi wako, kwenye biashara yako, mahali ulipo kwenye biashara yako pale pana ufalme pale.
Amen.
Kwa nini?
Ufalme.
Pana ufalme. Lazima uondolewe ukawa ufalme nani? Wa Mungu. Ndio utawale pale. Amen.
Amen.
Kwenye mwili wako.
Yes.
Yes, maana mbingu zinakuja kwako. Zinakuja?
Kwa.
Hakuna heshima kama hiyo. Duniani hapa hakuna heshima kama hiyo. Ndio maana nakwambia Baba anataka kwako kuwe kama mbinguni.
Amen.
Sio unalialia unajuta juta. Sio unatenda tenda dhambi. Sio unakaa kama ni hasira hasira. Sio unaloga loga na wachawi. Sio unawaza ganga kienyeji.
Amen.
Sio unawaza biashara ya kudhulumu.
Amen. Eh.
Kwako kuwe kama wapi? Kama mbinguni. Maana yake kwako kuwe na amani. Mbinguni shetani walimtupa hata nchi, na wewe kwako mtupe hata nchi, umtupe mbali. Simama. Usikose Ijumaa, utaona mambo. Nimeshajua sasa kwamba ufalme wako uko ndani yangu.
Nimeshajua kwamba ufalme uko ndani yangu.
Kwa sababu hii ninakataa kabisa, ninakataa kabisa kutawaliwa na shetani, kutawaliwa na mapepo, kutawaliwa na wachawi, kutawaliwa na wakuu wa giza na mizimu ya ukoo na nguvu za giza na wakuu wa giza hili na wafalme wa Pemba, wa Tunduma, wa Momba, wa Songwe, wa Tanzania, wa Afrika, wa dunia yote, kwa jina la Yesu, maana ndani yangu uko ufalme wa mbinguni, ndani yangu uko ufalme wa mbinguni ambao uliumba dunia na bahari.
Kwa sababu hii ninakataa kutawaliwa na kutawaliwa na kutawaliwa na kutawaliwa na wakuu mizimu ya ukoo na nguvu za giza kuwa giza na wafalme wa Mpemba, wa Tunduma, wa Momba, wa Songwe, wa Tanzania, wa Afrika, wa dunia yote, jina maana uko wa mbinguni,
Kwa sababu hiyo mimi ni mkuu kuliko ufalme wa shetani wa giza. Kwa jina la Yesu, mfalme mkuu, naangusha ufalme wako shetani kwenye maisha yangu. Leo naangusha kila ufalme ulionitesa kwa magonjwa, kwa maskini, kwa laana, kwa mikosi, kwa mikosi, kwa dhambi. Pigwa pika, pigwa pika, pigwa pika, pigwa pika kwa jina la Yesu, pigwa kila ufalme ulionitesa, ulioshambulia, Tawala wewe.
Ninapiga kwa jina la Yesu, ninapiga kila falme, ninaangusha falme zote, falme za giza, falme za umaskini, falme za laana, falme za mikosi, naziangusha, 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 naziangusha
Kemea. Rakaposakata. Piga, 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 piga.
kwa jina
Yuko wapi? Tumwambie piga, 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 piga. Piga falme za